Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mara yako ya mwisho kupewa zawadi ilikuwa ni mwaka gani? Na aliyekupa alikuwa ni nani? Kwa nini unahisi alikupa hiyo zawadi? Na wewe hebu ujaribu kukumbuka tena, rudi nyuma, rudisha kumbukumbu nyuma kabisa. Hebu kumbuka kwa nini alikupa ile zawadi? Wewe ulimpa nini bwana? Hatari sana. Time hii nakusogezea mrembo wangu Wema Isaac Sepetu ambaye amepita kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuonesha zawadi ambayo amepewa. Sio zawadi tu, OG, madini ya ajabu zaidi yanaenda kukaa kwenye shingo la Wema Isaac Sepetu kutokea Mambele, kutokea nchi za wenzetu. By the way, we kama unapatikana nchi za huko mbali zaidi, unaweza ukawa unaelewa nini ambacho najaribu kuzungumza, especially kama una asili ya Afrika. Warembo zangu, kaka zangu ambao mnapatikana Germany, I guess you know what I'm saying. Wale ambao wanapatikana pia Afrika ya Kusini kidogo, mnaweza mkawa mnaelewa ni nini ambacho nakimaanisha, eh? Lakini wale ambao mnaishi kuanzia Kuwait, I mean, kuanzia Qatar kwenda Dubai, wale ambao mnapatikana Oman nzima kwa ujumla, wale ambao mnapatikana Canada, I know kuna warembo wangu ambao wamekuwa mkinitext sana kutokea Canada, I do appreciate that. Wale ambao mnapatikana nchi zingine kabisa nje ya bara la Afrika, mnaweza mkawa mnaelewa ni nini ambacho nakimaanisha zaidi. Zawadi kutoka mbele, zawadi kutoka nje ya bara la Afrika imeanguka kwenye shingo la Wema Isaac Sepetu. By so saying, naomba nisogezee story kamili namna ambavyo imejitokeza. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, I told you by name, mimi naitwaga HB HAS BILLION na kazi yangu huwaga ni moja, kukusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza. So you have just to work on one thing. Make sure umesubscribe kwenye channel hii ya HBTV. Make sure umebonyeza alama kikengele pia hapa ndani ya HBTV, na hapo kila story itakwenda kufikia 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikusogezee story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, zawadi inaweza ikawa ni kitu chochote kile. Kuna watu ambao huwa wanategemea kupewa zawadi ya nyumba, kisha wanapewa tu zawadi ya busu kuonesha alama ya kupendwa zaidi. Mwenzangu na mimi, kuna ambao tunaishiwa kutumiwa alama za kopakopa kwenye simu, ana siku ikawa imeisha na ikawa kama sehemu ya kumbukumbu ya kwamba na mimi nilipatiwa zawadi ya kopa kwenye simu yangu. Kuna ambao pia wanapata zawadi ambazo ni visible, tangible, bana, shuji, memories. Unakuta mtu from nowhere tu yuko kwenye ka birthday party kake, inakuja Verge, mtu anakuletea. Kuna watu ambao unakuta amemaliza kidato cha 4, cha 5, cha 6, umemaliza maybe chuo kikuu, umemaliza maybe stashahada, ama umefanya vizuri kwenye kazi ambayo unaifanya, inakuja zawadi ya nyumba. Wapo bwana, yani wasikiaga tu wengine hizo mambo ni vile tunasoma na tunaongea pia kwa social media platform. That way house video, naomba nikusogezee kile ambacho Wema Sepetu amefanyiwa na moja kati ya watu wake wa karibu zaidi. Cha kwanza, Wema Isaac Sepetu ameposti zawadi ambayo amepatiwa usiku wa kuamkia muda huu ambapo wewe unanisikia kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Muda huu Wema Isaac Sepetu ameposti video teaser, akaposti pia na kitabu ambacho kinaonesha madini hayo, akawa ameandika caption ambayo mimi nitakusomea very soon kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Lakini ningelitamani ufahamu ya kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mrembo ambaye kwa mara yake ya kwanza mi kuona ikiwa ni kama zawadi ya chana zile ambazo alishawahi kupewa na Diamond Platnumz, alipewa na mamake mzazi, alipewa na marafiki zake vipenzi zaidi, amevalishwa tena madini ashingoni. Jana bwana, unaambiwa ilikuwa ni majira ya usiku sana, Wema Sepetu aliweza kuposti video ambayo ilikuwa inamuonesha Akiwa anaenjoy na anafungua zawadi ambayo alikuwa ametumiwa. Ilikuwa ni zawadi ambayo alikuwa amepewa na rafiki yake kipenzi, mdogo wake by so saying, lakini pia mtu wake wa karibu ambaye mimi simfahamu na wewe pia haumfahamu, lakini yeye anamfahamu. Sasa Wema Isaac Sepetu alifungua kibox ambacho kilikuwa kina zawadi ambayo alikuwa ametumiwa, na hicho kibox unaambiwa kwenye hiyo zawadi ni zawadi ambayo ina madini yenye rangi ya blue, lakini pia ni zawadi ambayo madini yake yamewekwa kwenye cheni na heren. Ni madini ambayo Wema Isaac Sepetu anaonekana kupendezwa nayo kuliko kawaida. Wakati anakifungua alikuwa anaenjoy kwa kupiga kelele, lakini pia alikuwa anaonesha furaha yake chini ya vidole ambavyo alikuwa amevitumia kwa ajili ya kufungulia ile zawadi. Na kama itoshi zaidi ni kwamba Wema Isaac Sepetu wakati anaifungua ile zawadi alikuwa anaonesha namna ambavyo alikuwa amefurahishwa na kile ambacho kilikuwa kinafanyika right there. Akaamua kuisindikiza hii zawadi kwa caption ambayo inasomeka namna hii hapa: Kupendwa raha, kupendwa raha jamani, thank you mdogo wangu da, this is Godly love. E bwana, kupendwa raha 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 da, thank you mdogo wangu, and this is a godly love. Huenda ikakuwa ni vigumu sana kuelewa ambacho amekiandika, lakini kwa kifupi nadhani umeshawahi kulisikia hili neno mara nyingi zaidi. Wema Sepetu anakuambia kupendwa jamani ni raha, na nashukuru mdogo wangu kwa zawadi hii. Lakini Wema alichoamua kukifanya, e bwana, cha kwanza kabisa ni kujihami na aina ya upendo ambao umejitokeza. Ameamua kuandika Godly love, yani Godly, then love ya Love, akimaanisha huu ni upendo wa kimungu, sio upendo wa mapenzi, sio upendo wa kuhitajiana chumbani. Huu ni upendo wa kimungu. Hivyo ndivyo ambavyo Wema Sepetu ameweza kuandika kwenye video kama sehemu ya caption ndani ya video ambayo ilikuwa inatembea kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na pia imeonekana kutembea kwenye mitandao mingine zaidi ya kijamii, especially kwenye mitandao ile mingine ya Snapchat, mitandao mingine zaidi ambayo tumekuwa tukiitumia sehemu zingine, kwa wale ambao ni followers na fans zaidi wakubwa wa Wema Isaac Sepetu. Mimi nimepata hii nikasema acha nikusogezee haraka iwezekanavyo ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. By so saying, Wema Isaac Sepetu ameamua kufanya hivyo, lakini ningetamani pia uweze kufahamu ni madini gani ambayo Wema Sepetu ameweza kutumiwa na ambayo pia imepostiwa na yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Haya madini bwana yanafahamika kama lapis lazuli kwa ajili ya kile ambacho amekiandika, na ni madini ambayo yanapatikana kwenye mfumo wa rose, kwenye mfumo wa jiwe, lakini yakishatengenezwa yanakuwa kwenye mfumo fulani hivi angavu wa kung'aa, rangi kabisa ile ya deep blue, yani blue fulani hivi ambayo imekolea sana sana. Na kwa namna ambavyo yameandikwa kwa kizungu, rangi yake inajulikana kama deep blue flecked with gold, yani ni blue fulani hivi ambayo imechanganywa na gold kwa ndani, na anakuambia it is dense veined lapis lazuli looks like night sky, yani ni lapis lazuli, madini fulani hivi ambayo yanaonekana kama ukiangalia majira fulani hivi ya asubuhi sana, ukaangalia angani, huwa unaona anga linang'ana, lina blue fulani hivi kama jua bado halijatoka ama limetoka kwa mbali zaidi. Lakini pia majira ya jioni jioni, ukiangalia juu huwa inaonekana blue fulani hivi ambayo imekolea sana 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 sana. Hiyo ndio blue ambayo anaizungumzia Wema Isaac Sepetu kwa kutumia lapis blue ambayo ni deep blue mixed with gold. Lakini anakuambia this is easily obtained but it is too expensive. Anakuambia sehemu pekee ambazo unaweza kupata madini kirahisi zaidi duniani kote yanapatikana Russia, yani Urusi, Afghanistan, hii inajieleza, Chile, Italy, United States, Egypt pamoja na Middle East. Unaweza kuona pia sehemu ambazo haya madini yanapatikana sio kitoto unaambiwa, yani ni sehemu chache mno unaweza ukayakuta haya madini ambayo yanafahamika kama lapil. Hivyo Wema Isaac Sepetu, she is happy by so obtaining madini kwa mara ya kwanza tokea ametoka kwenye sakata ambalo lilikuwa linamkabili la sakata la uvujaji wa video za utupu, lakini pia alikuwa ametoka kwenye suala moja la kutafuta wasanii ndani ya Wema Sepetu Empire. Mimi ni tag HB HAS BILLION na kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea update zote Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Kazi yako na wewe iwe moja, kuhakikisha kwamba hakuna tona ambayo inakupita town masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia alama kikengele, na kisha hakikisha unaungana na mimi kila napoitu leo. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.